Jumuiya ya Vijana UVCCM MTAKUJA SLP MTAKUJA Mbalizi, tarehe 1 mwezi wa 5 2024. Risala kwa mgeni rasmi. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu aliyetujalia kufikia siku hii ya leo. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumefurahi kuona mmeheshimu na kuthamini wito wetu. Tunajua mmeacha majukumu yenu, tunasema Mungu awabariki sana. Shukrani. Tunapenda kutoa shukrani nyingi kwa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi CCM kuanzia ngazi ya tawi hadi taifa, kwani wamekuwa chanzo cha kutuunganisha vijana. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, Umoja wa Vijana MTAKUJA tumekuwa na mafanikio kama ifuatavyo. Mwaka 2022 tulikuwa na wanachama 20 na sasa tumefanikiwa kuongeza idadi mpaka wanachama 105 wa UVCCM. Tumefanikiwa kuanzisha mfuko wa fedha kidogo uitwao M-Koba. Tumefanikiwa kuanzisha timu ya mpira wa miguu Football Club. Tumefanikiwa kugawa kadi kwa wanachama wote ambao hawakuwa na kadi. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Viti vya plastiki 150 kwa kuwa idadi ya wanachama inazidi kuongezeka, ambao sio chini ya milioni 1,500,000. Upungufu wa fedha katika mfuko wetu wa M-Koba milioni 1,500,000. Malengo: kuuza vipeperushi vya chama kama vile t-shirt, kofia, kanga na kadhalika. Utengenezaji wa sabuni za maji ambayo itakuwa ni ajira kwa vijana. Kupata vifaa vya michezo kama vile mpira, jezi na kadhalika. Thamani yake shilingi 500,000. Jumuiya ya Umoja wa Vijana CCM MTAKUJA tumejipanga kuhakikisha kuwa tunashinda katika chaguzi zote 2024, 2025. Ombi. Ndugu mgeni rasmi, kwa risala hii tunaomba msaada wako ili tuweze kuyatimiza malengo yetu.
Kwanza awali ya yote nimshukuru Mungu mwingi wa rehema ambaye leo hii ametufikisha tukiwa salama, tukiwa na afya njema. Ni jambo kuu la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini pia naomba nimpongeze mwenyekiti wa tawi la MTAKUJA kwa namna ambavyo anakipenda Chama cha Mapinduzi. Nitakuwa ni muongo nisipoongea hili, kwa sababu amekuwa ni binti ambaye ni mpambanaji, amenitafuta kwa muda mrefu sana. Wakati mwingine akipiga simu nilikuwa nakata kwa sababu nilikuwa simfahamu ni nani.
Sema ukweli baba.
Ndio ndugu zangu, wakati mwingine majukumu yanakuwa ni mengi, nakwambia mimi mwenyekiti, mimi mwenyekiti, wenyekiti wako wengi, si ndio? Mpaka nilipofanya utafiti wangu na kugundua kwamba ni kweli ni mwenyekiti wa UVCCM tawi la MTAKUJA. Nilipofahamu nilimpa promise kwamba naomba tuonane. Sikufahamu na wewe hunifahamu. Alipokuja akiwa na wafuasi wake, vijana wangu pia wapo hapa nawaona, walimwambia kwamba sisi tunafahamu mwene anaposhinda kila siku, twende. Walipokuja kuwaona akaongea azima yake ni nini. Nikamwambia mimi ni muumini sana wa maendeleo ya watu kwa ujumla ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nikamwambia kwanza, kabla si ya kupromise kwamba nitakuja, ninaomba kwanza nifahamu risala yako ni nini unakihitaji. Lakini hivyo ni jambo la kichama, ni manufaa ya wanachama wote. Nikasema kwa hili ni lazima nitakwenda. Nilipata udhuru, nilikuwa Malila nyumbani kwetu, kwa shida za familia, nimeenda kule, nikamwambia naombeni mnisubiri, ninafika hapo kwa namna, simtumi mtu yote, ninakuja mimi mwenyewe. Nimeona anasema viti vya plastiki. Nadhani lengo lao mwenyekiti ni kwamba wanataka kuondoa ile issue ya ombaomba. Unaelewa? Issue ya nini? Kikao kidogo Unapigiwa simu mwene maji hatuna maji ya kunywa. Umeelewa? Ni kwa sababu hawana miradi ya nini? Ya maendeleo. Lakini kumbe leo wakiwa na viti hawa watu watakuwa wanakodisha hivi nini? Viti. Hata kama kwa kiti kimoja shilingi 300, shilingi 200, wakivikodisha kwa muda fulani watakuwa na kifungu la nini? La hela, ambazo mwisho wa siku wataacha ombaomba ya maji, si ya nini na vitu vingine, sio jamani? Kwa hiyo watajiendesha wao. Nikasema ni jambo moja zuri la msingi kwa ajili ya kujenga, sawa? Kwa hiyo umebuni jambo ambalo ni la msingi ambalo ni lazima sisi tukusapoti kwa namna moja au nyingine. Pia wanasema kama vijana wana mfumo wao wa mkoba, inawezekana vijana ni wanachama, si ndio? Mna fedha yenu kule, lakini inawezekana pengine kwa ufinyu wa bajeti yenu mnashindwa kumiti yale ambayo nyie mnayapanga au mnahitaji yaweze kufanikiwa. Na pia akasema na kule pia kwa changamoto kidogo, si ndio jamani? Lakini pia anasema kwamba wana timu ya mpira, si ndio? Kama sijasoma vizuri, wao wanafeli mambo ya mpira na jezi na nini vitu kama hivyo. Nadhani nyie mdau mzuri wa masuala ya michezo. Mimi nilipotokea mimi huwa kila mwaka naanzisha ligi. Nafahamu uhitaji wa michezo ni nini. Kwa hiyo kama mko committed kwenye hili, ni lazima useme. Usiweze kukuletea mpira wakati sioni ligi kwa na kuletea jezi ligi kwa wapi, si ndio? Lakini ukiniambia mwene sisi tayari tuna ligi iko Mwampala inaendelea, si ndio? Lakini tumefeli mpira. Sawa jamani? Tumefeli jezi za nini? Za mpira, si ndio? Unaniambia tunawasiliana na tunasaidiana vile ambavyo itawezekanika. Sawa? Kabla sijamaliza haya, ninaomba kwa sababu mwenyekiti yeye ndiye ameniomba kuja hapa. Tunayoyafanya hapa yaishie wapi? Kuna watu mimi nawafahamu. Mwene alikuja anafanya kampeni, anaomba sijui nini. Hakuna mahala popote nifanya mimi nikifanya kampeni. Hata siku hiyo ninaheshimu waliopo madarakani, ndio ambao Chama cha Mapinduzi kina waamini. Ndio jamani. Mwene akija hapa kwamba naombeni kula, nipigeni mawe. Mnanipata? Semeni hivi, viongozi wa chama tunao, diwani tunaye, mbunge tunaye, rais tunaye, si ndio? Kama kuna mtu mtamuomba mwingine kesho aja wasaidie viti, mimi nitawaunga mkono hata kuwa mpambe. Iteni wadau wote ambao mnaona wanawafaa, na mkiwaita msiogope kunitafuta mimi kwamba bwana tumemuita kijana fulani mgeni rasmi kesho kutwa kwa ajili ya kuchangia 1 2 3. Tunakuomba na wewe uwe nini, ni mojawapo. Mimi nitakuja nikiacha alama leo ya kiti changu hapa, hata miaka 10 mingapi inayokwenda, taambia Mwene amewahi kutusaidia kitu 1 2 3. Nitachangia kwenye sehemu ya viti. Mimi ninaomba kwa sababu mwenyekiti uko hapa na mimi nipe muda kidogo. Mwenyekiti uko hapa, tutafanya event leo tarehe ngapi jamani? Tarehe 1. Ndio. Tarehe 1 mwezi wa 6. Lakini kabla ya yote ninaomba kwanza kuanzia ngazi ya tawi, kata, wilaya, ni mengi ambayo wanafanya ndani ya chama yanaendelea na wengi tunayaona. Lakini siwezi kusahau yupo mwenyekiti wetu wa kitongoji anafanya kazi nzuri sana. Tumpigie makofi jamani. Mimi ni kaka yangu, ni ndugu yangu, tunaheshimiana sana. Akinipigia simu hata kama anakuwa niko mbali, niko busy na shughuli zangu, ni lazima nitamtafuta nimsikize anasema nini. Atakwambia mwana nilikuwa nakusalimia, naambia nashukuru sana, Mungu akubariki. Lakini cha pili niweze kumpongeza mheshimiwa diwani wa kata hii ya Utengule Usongwe. Ni diwani ambaye binafsi ni kijana mwenzangu. Mengi makubwa anayafanya na wengi mnayaona na mimi nashuhudia na nyinyi mnafanyaje? Tunashuhudia. Jamani, tumpigie makofi diwani wetu wa Utengule Usongwe.
Mheshimiwa Tunjilo popote pale, salamu zangu zifike, nimpongeze kwa kazi ambazo anazifanya. Lakini mtu pekee, mzee wangu, baba yangu, Mheshimiwa Oran Manase Cheza, ni mbunge ambaye namheshimu siku zote kama baba yangu, lakini pia namheshimu kwa kazi ambazo anazifanya. Kila ukienda huko vijijini, mzee anapiga nini? Anapiga kazi. Ndio maana ya kupewa dhamana ya kuwa mbunge. Kwa hiyo anatumikia vizuri, mimi namuunga mkono, ninamkubali, ninampenda. Sawa jamani? Oran Manase tumpigie makofi ndugu zangu. Kazi ni kubwa ambayo anaifanya. Unajua mwisho wa siku jamani, ukipewa nafasi hii ni kuwatumikia wananchi. Kama watumikia wananchi, tuna haja ya wewe kusifia kwamba tunakushukuru kwa haya ambayo unafanyaje, unafanya kwa ajili yetu. Kuna maeneo ukienda vijijini huko umeme umefika, huwezi ukaamini. Nyumbani kwetu sisi pale Maduku pale, ndoto yangu hata siku moja sikutegemea kwamba atapata maji, mzee wangu atapata maji au atapata umeme. Leo hii maji yapo na umeme upo. Lazima tumpigie makofi nani? Oran Manase. Tumuongezee makofi mengi ya